Kuna la mgogoro, lakini kuna la pili, swala la kilimo linalohusiana na maafisa kilimo kuto kufika kwenye maeneo yao ya kazi. Afisa kilimo wa kata yupo? Hayupo. Na nyinyi ndio nasema hamumjui. Anajulikana. Afisa kilimo wa nini wa wilaya, tusaidie jambo hilo kwamba wanalalamikia kuna ugonjwa ambayo unahusiana na masuala ya kilimo. Hebu tusaidie kulitafsiri hilo jambo na njia gani bora waweze kufanya.
Cha Tukamisasa hatuna afisa kilimo wa kijiji, lakini tuna afisa kilimo wa kata na kuna vijiji vingine viwili ambao tuna maafisa kilimo kwenye kata ya Ubena. Na uzuri ni kwamba afisa kilimo wa kata tayari tumempatia usafiri, kwa hiyo ana uwezo wa kuzunguka kwenye vile vijiji ambavyo havina maafisa kilimo. Lakini kwenye swala la wadudu ambao wameingia kwenye mazao, afisa kilimo huwezi kushauri kwamba atumie dawa gani kabla hujaona kwamba ni wadudu gani, kwa sababu wadudu wanatofautiana. Kwa hiyo kwa ushauri ni kwamba afisa kilimo nitaongea naye, nitamwelekeza, atakuja, ataliona hilo shamba, then atatoa majibu ambayo yana uhakika. Asante mwenyekiti.
Na mgogoro wa wafugaji na wakulima?
Kuhusiana na mgogoro wa wafugaji na wakulima, nafikiri afisa mifugo yupo, anaweza akalizungumzia zaidi, lakini mimi la kwangu ni kwamba kwa wakulima ni lazima walime kwenye maeneo yao na taratibu na sheria za vijiji lazima zizingatiwe. Kwa mfano kama kuna maeneo ambayo wafugaji wanatakiwa walishie mifugo yao, inabidi walishie kwenye maeneo yao. Lakini wakivamia kwenye maeneo ya wakulima, lazima taratibu na sheria zifuatwe. Na taratibu na sheria ni kwamba lazima ushahidi ukipatikana, afisa kilimo aitwe, aende akaangalie eneo, akiliangalia eneo afanye tathmini, amwandikie mtendaji wa kijiji ile tathmini. Mtendaji wa kijiji atamuita mfugaji na mkulima, watasuluhishwa. Kama ikishindikana, mtendaji wa kijiji ataandika covering letter, itaenda kwa polisi.
Covering letter nini?
Ataandika barua, atamwandikia mkulima barua kwenda kwa OCD na mahakamani. Kwa hiyo kesi itaendelea, haki itapatikana.
Sasa hebu tusaidie wewe na mifugo baadaye kama atajiandaa, kwamba wananchi wana bwawa lao wanakunywa binadamu, si ndio? Kuna watu wanakuja kunywesha mifugo kwenye lile bwawa ambao binadamu wanakunywa. Sheria nayo inasemaje kwamba mifugo shamba tunasema akafanye nini? Tathmini. Lakini mtu ananywesha mifugo katika eneo ambalo binadamu wanakunywa. Sheria inasemaje?
Mwenyekiti, kwa utaratibu na sheria ni kwamba sehemu ambayo kuna chanzo cha maji au kuna maji na inatumiwa na binadamu, hairuhusiwi shughuli zingine za kiuchumi zifanyike kwenye eneo hilo. Natakiwa mita 60 kutoka kwenye eneo hilo. Kama ni mifugo, kama wamekubaliana kwamba hiyo chanzo cha maji kinatumika na wakulima na wafugaji, lazima kutolewe, kuwe na utaratibu wa kutolewa sehemu ya kunyweshea mifugo. Lakini kama utaratibu haupo, inabidi sheria ichukue mkondo wake.
Afisa mifugo, kuna lolote?
Mi kulingana na maelezo aliyotoa mwenzangu wa kilimo, cha zaidi sana ni kufuata sheria. Nafikiri kama kijiji na sheria ndogo za kijiji. Kwa hiyo tukijitahidi kutumia zile sheria zetu ndogo, tunaweza tukawabana hao wafugaji wakorofi. Na kingine, labda kwa ushauri zaidi, kama hao wafugaji wakorofi wanaonekana kama ni tatizo kubwa kwenye jamii hii ya hapa, ningeshauri labda ofisi ya kijiji kama kijiji ikae kikao cha kijiji, waandike muhtasari, watoe hizo kero zao za wafugaji, waandike muhtasari kuelezea nani hii huo uharibifu ambao unafanyika na wafugaji, na waainishe yale majina ya wafugaji wakorofi. Na hiyo barua, huo muhtasari waandikie kama barua kwa juu, waipeleke kwenye ofisi ya mkurugenzi ili iweze kupelekwa kwa mkuu wa wilaya, naye anaweza akatusaidia katika hilo.
Na kilimo, Kufuga ni kwa ajili ya kuongeza kipato, lakini kulima ni lazima, na haiwezekani mwananchi akafikia hatua aache shamba lake eti kwa sababu ya mfugaji kuingiza kwenye mashamba yake, na haiwezekani maji ya binadamu wakanywa mifugo, kwa sababu mifugo inahitajika iwe na maeneo ya kuweza kulisha, kunywesha mifugo, lakini sio kwenye maji ya binadamu. Sasa kwa sababu na hilo jambo nasema kwamba wafugaji wake sio wanatoka kijiji, kama nimesikia vizuri, maana yake wanatoka nje ya hiki kijiji. Sasa hili sisi tunalichukua, na ndio maana nilikuwa natafuta mengine tunataka kuyafanya ili baadaye wengine inawezekana nikaa na urafiki nao. Kwanza haiwezekani hao wafugaji wakawa wanakuja hapa kama hawana rafiki hapa. Kweli si kweli? Kwamba wana watu hapa ndio wanawapa hata hizo taarifa. Hatuwezi tukakubaliana na jambo hilo kwa sababu